Oh, haleluya, haleluya. Pastor Nyundo nawaletea vitu vizuri. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Tulipofikia hapa haikuwa rahisi. Naamini wengi wanatazama, wanafuatilia. Huyu ndiyo Mama Nyundo, huyu ndiyo Mrs. Nyundo. Haikuwa rahisi mpendwa, haikuwa rahisi. Mungu ametutoa mbali sana. Pana historia hapo kubwa. Tumekataliwa sana na watu na ndugu na jamaa na ndugu wa karibu, tumekataliwa kufika hapo, lakini tunamshukuru Mungu hata sasa ni wazazi wenye watoto wawili na wanaendelea kuishi vizuri, lakini ni historia. Mungu ametutoa mbali, ametutoa mbali sana sana sana. Unapoona hivi si kitu rahisi, unavyoona hivi ni kitu, sio kitu rahisi, na Mungu ametutoa mbali kwa utukufu wake. Mungu huyu anastahili sifa na utukufu, anastahili kupokea sifa na utukufu. Huyo unayemuona hapo ni Pastor Nyundo, na huyo aliyembeba hapo ni mke wake. Na kiukweli tumetoka mbali mbali sana, mbali sana. Pastor Nyundo anamvisha pete mke wake. Ni kweli tumetoka mbali, sio kitu rahisi. Na hata hapa tulipofika si akili za Pastor Nyundo wala za Mama Nyundo, bali ni neema ya Bwana. Ndugu mtumishi wa Bwana unanifuatilia, ni neema hapa tulipofika, ni mkono wa Bwana hapa tulipofika, ni mkono wa Bwana hapa tulipofika. Kuna wengi walitamani kufika hapo ambapo tupo, tulipofika wengi hawajafika. Sisi hapa hatuwezi kugonga vifua, bali ni mkono wa Bwana, bali ni neema ya Bwana, bali ni huruma ya Bwana. Tuseme nini kama si kurudisha utukufu kwa Bwana? Tuseme nini kama si kurudisha utukufu kwa Bwana? Tuseme nini? Tumetoka mbali. Ni watu tulioitwa machokolaa, tusiofaa, watu ambao tulizalauliwa sana katika jamii, tulioona kwamba hatuna kitu, sisi sio kitu, sio kitu chochote, tulionekana ni mzigo, tunalemea watu. Lakini Mungu anasema anataka kuinua kile kinyonge ili apate kuwaaibisha wale walioinuka. Anawainua kile kinyonge kilicho chini ili aweze kumwaibisha yule aliye juu. Haya yote ninasema ni utukufu wa Bwana, si kitu chepesi na sio kitu rahisi. Mungu wa mbinguni pokea sifa na utukufu. Mungu wa mbinguni pokea sifa na utukufu. Si kitu rahisi, mtu wa Mungu, sio kitu rahisi. Hapo nadhani wanabembea, wanaendelea kusukumwa kwa hiyo bembeo, na mambo si hayo. Unaona mambo ni safi matamu, mambo ni mazuri. Jamani, tuseme nini kama si Mungu apokee utukufu? Na haya yote tunamrudishia yeye Mungu. Mimi Pastor Nyundo namshukuru Mungu sana kwa hapa aliponifikisha, matukio aliyoyafanya Mungu juu ya maisha yangu, na hakika waliocheka siku moja, walionicheka siku moja wataniheshimu. Naamini kusudi la Bwana linakuja na utukufu wa Bwana unakuja ili kuwaaibisha waliotucheka na kutudharau. Ni katika hayo ninasema Mungu pokea sifa, utukufu, enzi na mamlaka. Unastahili sifa na utukufu. E Mungu pokea sifa. Pastor Nyundo sina la kulipa, ila ninasema Mungu pokea utukufu. Glory, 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 glory.